Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono,
Siwaelewi, ujue naona kama mnakonyezana hapa, siwaelewi. Shida nini kwani? Eti bro, shida nini? Ha?
Unajua nini mwanangu? Wewe juzi umeenda kule mrejesho juu hujatuletea. Sisi tunasubiria mrejesho kwamba bwana yule jamaa yupoje, maana utuambia mwenzetu kwamba nani wewe kontawa yule akwambii kitu.
Ah ah. Asa kwenye hiyo mada tumeingia vipi tena? Huyo jamaa kajaje kwenye hii mada, kafika vipi kati tulikuwa tunaongea mada zingine?
Sasa
Mada eh?
bora kufa kuliko
hapo kosa lilikuwa pia huyu jamaa. Amekuuliza kwa sababu siku ya kwanza ukuja wewe hapa.
Ah ah.
kulaumiwa.
Asa nyie hayahusu ndio sawa, nilikuja nikawaulizia mkanionyesha, nimeenda nimerudi.
Sasa useme tu.
Nyie anawahusu nini? Nyie anawahusu nini? Mbona mnapenda kuingia vitu ambavyo haviwahusu? Eh, shida nini kwani? Eh? Ndio nilikuja, lakini sasa habari ya kusema mimi nimetoka huko niwaambie, hebu tusiharibiane siku hapa, tusitibwane kabisa.
Haya, tuambie sasa, tuambie wewe.
Oh bro, oh. Tumeenda kwanza kwenye mada. Eh. Oh, tusiharibiane siku, sina nielewa hapa, nitachafua mtaa hapa, mshanielewa eh? Yaani mimi sielewi hapa. Nyie anawahusu nini sasa? Oh bro, eh?
Subiri basi.
Mpaka bado tunaharibiana siku bro, eh? Unajua nitawachanganya kama mnanielewa, nitachafua mtaa sasa hivi hapa.
Sawa. Hem, kwanza achia kwanza.
Changanyana eh?
Sasa tumeuliza kwani shida?
Ah ah. Eh?
Sasa sipo shida kwa wapi?
Ah ah, tunaharibiana siku bro. Eh?
Yaani kukwelana huko ndo sio.
Mpaka bado tunachanganyana hivyo eh? Mshaniharibia siku tayari.
Maana hata msela kalibandua ili nalo.
Achana naye bwana. Hawa jao wamekuja siku ile kuulizia kabisa bwana yule mshikaji fulani moja moja mbili tatu. Leo anakuja na
Shaniharibia na koti langu mshikaji wangu.
achana nao.
Ila nini mimi mwanangu mimi hapa nakwambia. Sema tu mademu kutauni wanijui mwanangu. Mimi kwa kijini nimewachafua sana ujue.
Blaza, kausha. Hawa jau wanaanzaga hivi hivi kidogo kidogo hivi, alafu mwisho wa siku wanatuletea si kesi hapa mtaani.
Kesi hizi hapa. Hawa wananionea kwa sababu nimetoka bushi au sio?
Achana naye. Achana naye, ndo walivyo hawa, wanakuja wanauliza wenyewe tunawapa direction, alafu mwisho wa siku wanaona kama sisi tunataka vipi. Achana nao.
Ila nini bro, unyonge nao dhambi bwana. Kwa mfano ningemtia ngumi pale.
Hamna ile kesi.
Ndio bwana wazee.
Ambie ndugu yangu.
Sasa. Ndugu yangu, nimekuita hapa kwa sababu moja. Tangu niingie kutauni, ndugu yangu, nimekuta una jina kubwa sana. Kila mtu waziri, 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 waziri. Na sifa nyasi. Kila mwanaume lazima tu atatamani kuwa na sifa kama yako. Na ndio maana ikanilazimu na mimi nifanye nikutafute ili kwamba niweze kuwa na sifa kama kwa wewe. Sio kusikia tu.
Ndio.
Kuna siku moja majuzi tu nilipita mitaa ya getoni kwako. Nikasikia mwanangu pale kuna dada, kuna mmeshi mtoto wa watu. Msho sababu jamaa mtoto huwa. Siko na vizuri.
Eh.
Nikasema hivi hapana, mimi sio mjinga. Wewe nitapata huyu jamaa ili kwamba anipe mifumo. Na kama basi ni uchawi, basi mimi niufuate ili niwe kama nani? Kama yeye. Sasa ndugu yangu mimi nimekuja hapa nikuulize tu. Au tu kwa sababu unipo na solution nini? Tatizo langu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nasema hivi. Mimi ndugu yangu kule nilikotoka kule. Ndugu yangu nilikuwa nadhalilika sana. Ndio tu nje huyo hajiwezi, huyo sijui hichi. Sio kwa hiyo wa dada, wa mama, yani jinsia zote mpaka kiume kama kwa nikaona kosa hata ile ladha ya kuishi. Ndio maana kama ni wapi nije huku. Unaona ndugu yangu. Hasa je, hivi zile nguvu ni za kichawi kama nilivyosema awali au umezaliwa nazo au kuna mfumo mwingine ambao upo ili kwamba ambao wewe unafanya wewe unawakinza kama vile. Ya
Ah. Mimi bwana ndugu yangu nilikuwa na tatizo kama la kwako.
wewe.
Yaani tatizo ambalo ulikuwa nalo wewe ndio nilikuwa nalo mimi. Yaani ilifika wakati sawa, mimi mpaka nikawa nazalilika. Yaani nazalilika kweli kweli yani. Umeona? Lakini nikakaa nikawaza, nikafikiria kwa nini nazalilika? Umeona? Nikatafuta mbadala. Nikatafuta dawa. Kweli Mungu kanijalia nikapata dawa.
Kwa dawa zipo mwanangu.
Dawa zipo. Umeona? Kwa hiyo hapo ndugu yangu unavyozungumza hivyo, yani kwamba unanikumbusha mbali. Lakini ule machungu yote ambayo nilikuwa nimepitia sasa hivi yamekwisha. Yaani sasa hivi mwanangu, jinsi nilivyo, wanawake wananiogopa. Yaani nikikaa nakaa kweli kweli, nakaa kweli kweli, soma siala. Soma la kwanza ile nikikaa kidogo, chwa.
Sawa.
Yaani fast up nishamaliza. Sasa hivi niko vizuri. Umeona? Na hata kama kipindi chako kidogo dogo kama hivi kibamia, yani maana yake.
Ndio,
Eh? Yaani mwanangu swala limeisha.
Sasa basi nipe basi mfumo basi. Tena ikiwezekana unipe sasa wapi huko?
Dawa zinapatikana ndugu yangu. Wewe sikia kwambie.
Wewe ukiwa tayari nifuate. Nifuate nikupeleke nikakuoneshe hizo dawa baba.
Basi ndio imeisha.
Eh?
Hiyo imeisha.
Eh.
Hiyo.
Fanya hivyo.
Basi poa.
Au sio?
Mwanangu,
Naam.
si naona tumefika.
Ah.
Si kwetu hapo jirani tu.
Ah. Basi sawa.
Sio kwa kuchelewesha sana. Asante.
Ah, haina shida.
Haya, ubarikiwe.
Asante.
Haya, amina. Haya, kwaherini.
Haya, ubarikiwe.
Asante.
Haya.
Ila ngoja kwanza.
Naam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa A1.
A1.
Naam.
Unakaa wapi?
Nakaa huku Maboma 8.
Ah. Kumbe sio mbali na hapa.
Eh.
Haya, asante, tunashukuru.
Basi sawa, mwe na mchana mwema.
Haya, asante. Karibu.
Unaona mjua?
Sasa nimjulie wapi? Mimi mwenyewe nimeshangaa kama ulivyoshangaa. Huu mtaa mama mimi wananijua Yesu.
Labda anakujua wewe.
Labda yeye, lakini mimi simjui kabisa. Yaani sidhani kama kuna mtu ananifahamu sana huku mtaani. Sidhani. Mimi mwenyewe unanijua kama ni mtu wa kukaa ndani.
Ila kwa watoto wa siku hizi walivyo majeuri. Aje tu aanze tu kusema nisaidie mzigo. Nakubebea.
Ndio huyo wa kwanza.
Mama yake kamlea. Tena kamlea vizuri.
Shamuni tu abarikiwe jamani, maana mzigo wenyewe mzito hatari.
Abarikiwe tu, watoto wa siku hizi. Kalelewa vizuri.
Acha kabisa.
Wasiwasi, shida nini?
Hamna, nimekukumbuka.
Ah, umenikumbuka eti kuhusu ile issue? Wewe ile issue achana nayo. Yaani wewe, yaani ondoa shaka kabisa, acha wasiwasi, sawa? Mimi nimekuja hapa na jambo langu hilo moja. Sasa unajua mimi nimeanza kufuatilia muda sana wewe. Ehe, nimegundua upo na ukaribu sana na nani? Yule Mr. Makanzu yule. Nilikuwa nataka nijue ni nani yako.
Yule ni brother yangu, tumetoka kijijini tumehamia mjini huku siku sio nyingi.
Ah, kwa mnaishi wapi?
Sisi tunaishi huku Mabomba 8, nyumba ambayo ipo upande wa kushoto hivi yenye geti nyekundu, lakini ukiingia tu kule ukiulizia yule anayevaa makanzu na mwenzie mfupi mfupi unakupata.
Ah, ndio maana naonaga mitaa ile pale anapita pita sana pale. Ah, basi sawa. Sasa kesho mimi nitakuwa mgeni wenu.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.